Ni PBZ Premier League, mchezo kati ya timu ya Jamhuri na timu ya Uhamiaji. Timu ya Uhamiaji kama tunavyofahamu sio timu ambayo ina historia kubwa kwenda kupepetana na Mbungi, tunatarajia itakuwa ya maana kweli kweli. Timu yupo Ali Ramadhan Kibo upande wake wa kushoto ambaye ni line 2 pamoja na Jafar Nasib Ndabagenga. Basi dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeruhusiwa. Team captain ndio ambaye ameweka majaribio goal kick. Assistant coach Ali Kombo Hamadi Hamad. Benchi la ufundi hilo kwa upande wa timu ya haya. Nafasi nzuri ile pale, toka mpira nje. Upande wake amekuwa mgumu Mudrik Ali. Meko tena. Haya, nafasi nzuri Abel, eka cross ile. Huja kukataa. Babatiza. Haya, Wahamiaji sasa. Chepua mpira mzuri pale Ali Khatib. Ali Khatib. Paul. Haya, Suleiman. Ingia kwenye vungu ile pale. Uza anasema kula kadi ya njano hiyo Salum Said. Kutomesha pangwa. Yahya Karoa babatiza kwenye ukuta. Hakuna mtu fenting. Meingizwa kule. Lakini anazidiwa nguvu bado katika eneo la hatari. Haya, eko mpira ule pale na kunjuka toka mpira nje. Nafanya kazi kweli kweli. Ndabagenga. Haya, Paul, nafasi nzuri Suleiman. Haya, ndani kumena kule Suleiman. Wakona garagara bado Suleiman. Suleiman Nasur Said, team captain wa timu ya Jamhuri, alimgaragaza Ali Juma Maarifa Mabata. Angalia hiyo, kasogeza kombora limenyoka kweli kweli, moja kwa moja kwenye kimia. Inawezekana wamekuja na zawadi ya halwa ya Wetele. Haya, ndio hiyo wamepewa, wamechukua. Nafasi nzuri kweli kweli, na ni shambulizi ambalo limeipa faida timu ya Jamhuri 1-0. Ndani wanakuwa hawatoki mbali. Haya, Ali Juma Maarifa alikuwa anasinzia sinzia, bado Mabata katika mlinda mlango ile pale kuna Besela. Haya, Ali Ali bado Ali babatiza mtu, osha mpira ule pale. Angalia timu ya Jamhuri walikuja, lakini na Uhamiaji nao wakaja sasa, ikawa piga ni kupige kala Besela ile pale. Ali Khatibu kamkuta tena. Abdul Abel tupa mpira ule pale, bado mlinda mlango ametokea, nyaka mpira ule pale na Abel Simunga ametenda madhambi. Mwamuzi anasema weka mpira chini. Na kwenda kuangaliwa ni Salum Saidi huyu. Benchi la fundi nalo liko hapa. Dakika kwa kipindi hiki cha kwanza ni za jioni. Rashid Farahane Isa amezimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wafuatiliaji wa soka la Zanzibar ambao wako kule visiwani Pemba. Mchapa mpira ule pale, Abraham kataa. Haya, Yahya Karoa! Yahya Haji Karoa anakwenda ku level scoreboard na mambo kusomeka 1-1. Aliupiga mpira ule pale mzuri kweli kweli, Ukanyoka moja kwa moja, mlinda mlango akajaribu kujikunjua mbavu zake, lakini ndivyo hivyo tena. 1-1, Jamhuri 1. Kana mipango imekuwa mizuri kwa upande wao. Abdurrahman amekuwa mkali kweli kweli na kuna kutulizo pressure ile pale. Abdul Saleh Abdallah Mohamed, head coach. Benchi hili kwa upande wa timu ya Jamhuri nalo liko Yahya Karoa, mfungaji wa bao huyu. Team captain wako pale kuta watu watatu. Yahya Karoa, baba tiza mtu. Yuko nao mpira amewacha tena kwa Mudrik Ali pembeni kule. Piga mpira mrefu juu. Lakini bado Jamhuri wako nao mpira ule pale. Nasir Sheha ameuchupa mpira ule pale, nafasi nzuri. Haya, Benson toka mpira nje. Ah! Said. Haya, Ali Khatibu yeye na Abdurrahman, mlinda mlango ametokea. Ali Khatib. Ali Khatibu Juma Enzage anakwenda kuwaandikia Uhamiaji bao la pili. Alikwenda kumcharanga mlinda mlango. Bao la pili, Uhamiaji 2, Jamhuri 1. Ah, mabadiliko yanakwenda kufanyika. Anatoka Mohamed, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Peter Joseph Kalumuna. Na Peter Joseph Kalumuna piga mpira juu juu, Kalumuna Joseph anakwenda kuingia kiume kwelikweli.
Dakika ya 60 ya mchezo, Uhamiaji unafanya mabadiliko.
Abel Simwinga na anakwenda kuingia kwenye vitabu vya mwamuzi. Yahya Haji Karoa ametupa mpira ule pale, amekwenda kumtendea madhambi Benson Paul, ambacho tumekishuhudia kwenye mchezo huu wa leo. Suleiman amempindua mtu, Suleiman nyaka mlinda mlango, lakini Hussein Abubakar Hamad ambaye naye ni kiungo alitokea timu ya Konde Star ambaye kwa sasa anakwenda nje, nafasi yake anakwenda kuchukua Haji Ramadhan Mwambe, lakini pia anakwenda nje Saleh Khamis, nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na Abdullah Ramadhan Salim. Mapenza pasi nzuri, Abel Simwinga anaambiwa umeshaotea, umeshaotea. Mabadiliko anakwenda kufanyika kwa upande wa timu ya Uhamiaji, anatoka Adam. Jahazi unalo wewe, chapu mpole pale Jafar, nafasi bado. Haya, nafasi nzuri pale, piga nikupige. Ah, ule kula besela. Ah. Palikuwa napiga nikupige, piga nikupige, angalia hiyo. Mpira ukapigwa kala besela. Dakika 90 za mchezo zimetamatika katika uwanja wa Amaan visiwani Zanzibar.